Yes, sir. Okay. Huyu mtoto wa kike anaitwa Shalei na huyu mtoto wa kike anaitwa Ije. Ije ni shangazi yake na Shalei. Sasa amekuja kuharibia mapenzi hapa. Akawa anamwambia, "We jamaa, hivi unajua huyo shangazi yangu ana magonolea?" Akamwambia, "Unazungumza nini Shalei? Shalei, hebu sitaki ukorofi bwana. Kafanya usafi sehemu nyingine." Akasema, "Usafi basi ngoja niondoke zangu. Nenda kufanya kule." Ndio nenda kafanye huko huko. Basi akawa anaharibia mapozi tu hapa. Huyu ni shangazi yake. Yaani huyu hapa ni mdogo wa baba yake. Kwa mwisho wa siku anakuja tena hapa anajifanya anafutafuta viti. Ah, nipo nafuta viti. Mimi mpisheni. Akaanza kufutafuta pale vumbi. Jamaa anafuta vumbi. Ha, wakachukia kishenzi. Unaambia shangazi yake akamwambia, "Wewe Shalei, una shida gani?" Shalei akasema, "Hebu sikiliza, mimi nafanya usafi hapa shangazi. Kwani kuna shida gani jamani? Niache nifanye usafi." Hivyo mshikaji akamwomba basi watakutana siku nyingine. Ah, jamani baby, mimi nilikuwa nimebanwa, mchumba nimebanwa. Ah, sikiliza, ije tutakutana siku nyingine. Hivyo msela akasepa. Mzigo unadondosha, tunakutana na Obumu. Obumu yuko na Adam. Adam ni mdogo wa Obumu. Na hapa anamwambia kaka, mpaka sasa hivi mwaka wa 10 una mtoto kwenye ndoa yako, unalea tu kitoto cha mtu. Sasa hapa tunakutana na mawifi mtu. Mawifi mtu analalamika, hii nyumba jamani, hivi kwa nini huyu mwanamke ni mchawi, hataki kumpa mtoto kaka yetu, sisi tumemchoka. Sasa hapa Shalei akasikia Shalei anaishi humu ndani, yani anaishi na mama yake, na mama yake ameolewa na mwanaume. Huyu mwanaume mpaka sasa miaka 10 hana mtoto ambaye ndo wa kwake kabisa. Sasa upande wa pili hapa sasa tunakutana na hii familia, kuna Obumu na huyu mama anaitwa Molayo. Akamwambia, mume wangu shida nini? Amekuja huko ana mawazo kibao, maana mdogo wake amesema mimi sasa hivi sikuelewi blaza, au una kizazi. Basi jamaa hapa akasema mimi nachotaka ni mtoto tu. Sawa mume wangu, tumejaribu mara kadhaa, mwenyewe umeona hatujapata, tukipata Mungu basi tutamshukuru. Leo hii mshikaji akawa anawaza tu hapa, mzee wetu amenuna kinoma, yani amekosa mtoto asiyewezi kuamini. Kila kitu anacho, pesa anazo, yani kila kitu, lakini hana mtoto. Anakuja hapa mtoto wake wa kambo, anamsalimia mzee, shikamoo. Mzee amjibu, karibu juisi. Mzee ananyanyuka tu, hataki kumjibu chochote kile. Sasa hawa wakawa wanamwandama sana wifi yao. Wifi, wifi unakula watoto wifi. Wifi sikiliza, sisi usipompa kaka, usipomdakia kaka ujauzito sasa hivi tunamtafuta mwanamke mwingine. Ni kuchane tu ukweli. Pia naye Ije akaongea hivi. Sasa hapa kuna Adimichi na Ije. Ije ndio yule ambaye anaingizaga wanaume ndani. Sasa leo akawa na discuss hapa. Wame discuss nini? Sasa wakamemfokea hapa wifi yao. Wanarudi chumbani huko wanakuta nguo zao hazieleweki. Hivi atakuwa ni nani huyu? Asije akawa ni Shalei. Wakajua hapa Shalei karibu. Oya, amekuja kuvuruga vuruga. Shalei kisa tu alimuona wanamfokea mama yao. O Shalei, wewe ndio umevuruga kule? Ndio mimi nimevuruga. Nyesu mnataka kumfokea mamangu pasipo sababu zozote zile. Mbona nyie hamuolewi, mmekaa tu kwa kaka yenu hapa afu mnamlaumu mama eti adaki ujauzito. We Shalei, haya mambo ya watu wazima. Tunakomba kaa pembeni wewe na mamako. Tena mamako na wewe mtakuwa ndo wachawi. Shalei akasema sawa, tutaona nani mchawi kati yangu na nyie. Mzigo unadondosha kuchumbani. Sasa huwezi amini. Hapa bidada akawa anataka utamu. Anambia mzee nataka. Mzee akasema hapana, mimi sitaki kabisa. Ah, sikiliza baba watoto, sikiliza. Baba watoto nani wewe? Mimi nalea tu kitoto chako hicho, sikiliza. Yaani unataka akili. Hebu nidakia hata ujauzito basi. Unanizalilisha huko kwenye jamii bwana. Basi mama kana chambwa vibaya mno. Mawifi wake ndo hawamuelewi kabisa. Sasa leo asubuhi bi mkubwa yuko zake kwa na jikoni, mara mawifi mtu anakuja huko hata salimii, anachukua tu maji na anasepa zake. Basi mtoto anamuuliza mama, mbona hakusalimii? Yaani hawakuheshimu kabisa. Mama akasema usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mama, ungekuwa hata anakusalimia, wewe ni mkubwa kwao. Akasema mwanangu sikiliza, achana nao tu hao, hao ni mawifi zangu sawa. Alafu wewe ni shangazi zako, kwa hiyo achana na shangazi zako, tuendelee na maisha yetu. Lakini mama, mimi nachukia yani wanavyokufokea fokea kama mtoto. Mama akasema sawa. Leo hii mtoto ametulia zake hapa nini sitting room, mara kanakuja kaije na Adimachi anza kumfokea hapo. Wewe vipi, mbona chakula tumeenda jikoni hatujaikuta? Sikilizeni, mimi nampikia babangu na mamangu, mimi sio mpishi wa kwenu sawa? Yaani nyinyi wawili mna mikono na mnaweza mkaenda mkapika vile vile, sio mimi niwapikie. Yaani sitompikia mtu hata mmoja. Walichanganyikiwa kinoma, kaka wajibu ovyo vibaya mno. Unasemaje Shilei? Sawa, tunaenda kumwambia kaka. Tunaenda kumwambia kaka. Basi wakana panda kule kwenda kumwambia kakao, kwa sababu ndo kakao bana. Kakao amefika kuchumbani.
Ana amechukia kinoma, anachukia kitanda kwa sababu analalaga na mke wake hataki mimba. Basi wakati ametulia hapa, wanakuja hawa watoto. Ah, kaka, hebu zungumzeni nini shida? Ah, kaka, sisi chakula tunanyimwa, yaani chakula hatujapikiwa. Basi jamaa aliwaka kinoma. Hivi huyu mtoto ana kichaa, anashindwa kuwapikia, ngoja kwanza mama wao aje. Sasa leo ametulia zake hapa anamsubiri mke wake. Mke wake anakuwa amechelewa kwa sababu ya kazi, amekuja hapa. Jamaa anamsubiri tu afike hapo. Mume wangu, mbona kama kichwa kinakuuma au una shida gani? Jamaa akasema na shida, mtoto wako huyo anawanyanyasa wadogo zangu. Mama akasema kivipi sasa? Mzee akasema yani anawanyima chakula na nini. Ya, mimi nachukia kishenzi yani. Basi hapa mama anamfuata, kweli unawanyima chakula? Lakini mwanangu sikiliza, wapikie tu haina shida. Mama mimi siwezi, sitaki, mimi nakupikia wewe nampikia na babangu. Mimi siwezi kuwapikia watu kama wale, wana mikono, wana kila kitu. Hebu niache mama. Na hebu naomba niache mama. Alafu sitaki tena wakupande kichwani, sawa? Shalei, wewe ni mtoto wangu, nakuomba pika chakula cha ndani cha watu wote. Mama, niwapikia. Kaa kimya mpumbavu wewe, umekosa nidhamu. Wewe sijakulea hivyo. Basi mzigo unadondoshwa upande wa pili huku tunakutana na Obumu na Adamu. Sasa mdau Adamu akamwita mke wake, mke, hebu mchukue mtoto jamani, la kuwa na mtoto. Afu katoto kingine kakikupiga teke, umwambie nipo huku sebleni. Basi akawa anamtamanisha tu hapa Obumu. Obumu akatamani, akasema kaka, umeona mwenzio ndo hivyo, nina mtoto mwingine na mwingine yuko tumboni. Akasema Adamu, wewe unataka kuja ulete kijiji? Akasema hamna kaka, ungeweza hata wewe ungeleta hata mmoja. Sasa wewe una hata mmoja. Basi kama vipi wewe mke wako basi achana naye, oa mwingine. Wewe Adamu, sikiliza mdogo wangu, siwezi kuoa mwanamke mwingine Adamu. Nishauri vingine sio hivyo. Basi jamaa kama ameondoka, amerudi nyumbani, ana mawazo kinoma. Amefika huku akawa anawaza, au nioe mwanamke mwingine tena. Sasa anakuja mke wake hapa Malayo anamuuliza, kipenzi, nini shida? Mbona una mawazo siku hizi? Tofauti na mwanzo, una shida gani mpenzi wangu? Hebu niambie basi. Niko hapa. Nataka mtoto. Mtoto, nataka mtoto kwenye ndoa. Hivi umenisikia? Nataka mtoto kwenye ndoa. Ndio mawazo yangu hayo. Yaani ukiniletea tu mtoto hapa, basi sito rudia tena kuwaza. Nataka mtoto, sio kama unanielewa. Yaani la sivyo nitaoa mwanamke mwingine. Mdogo wangu tu ana mtoto na mke wake mjamzito. Sasa mzee ametulia hapa, kuja mtoto kumuuliza, baba, mbona kama hauko sawa hivi? Mzee amjibu, mzee amekula mbuzi tu. Mzee, mbona siku hizi unijibu? Mzee akasimama tu akawa anaondoka zake pale. Basi mtoto aliweza kuumia vibaya mno. Unaambiwa leo hii sasa akamwambia sikiliza, huyu sasa ni mdogo Adam. Akasema sikiliza, umeona mtoto, mke wangu ni mjamzito na wewe kakaangu hujamdakia ujauzito miaka ya kutosha. Kama vipi uondoke kwenye hii nyumba kakaangu? Nikirudi tena hapa kama una ujauzito tutakufukuza. Basi anarudi anaondoka kaka mtu ameishiwa hadi kila kitu yani. Sasa mtoto amesikiliza kila kitu. Kumbe wanataka mama ndio hivyo. Sasa hawa wawili wakanazungumza kuhusu swala la kumtafuta mwanamke mwingine hapa. Eti aje. Ije, sikiliza, tumtafute mama mwingine tu hapa da. Sasa hawa tu anakuja kumuuliza hapa nanilia. Mtoto analalamika kishenzi yani. Yaani analalamika kishenzi yani. Akatamani azivunje hizi simu. Aliwasikia akizungumza. Sasa leo bi mkubwa anaangalia zake movie, hawa watoto akamletea barua akasema sikiliza, tunaomba mpe kaka yetu talaka, sawa? Andika talaka. Sisi tunamleta mwanamke mwingine hapa, maana tuwezi kukubali sisi mawifi zako. Umekaa tu na kaka hapo, umejirelax, unakula tu maisha ya kaka yetu, huna chochote kile. Pumbavu wewe. Mshenzi, achukua remote endelea kuangalia katuni Tom and Jerry. Sasa leo hii ikabidi amfuate hapa shosti wake. Sasa shosti wake ndo ameolewa na mdogo wa mume wake. Akamwambia hivi, sile sijui inakuwaje, yani mimi sidaki ujauzito. Yani mume wangu mimi simuelewi. Yaani sasa hivi eti anataka na mimi nidake ujauzito. Huyu rafiki yake akamwambia sikiliza, mimi mwenyewe mume wangu alikuwa anasema hivi, lakini mwisho wa siku tumepata watoto ndo kama hivi. Ndo hivyo. Muda huo Adamu anaingia hapa. Adamu akasema, mke wangu, wewe unazungumza nini na mgumba huyu? Unazungumza na mgumba? Hebu sikiliza. Hebu mtoto yuko wapi kwanza? Yupo kule. Sasa unataka mtoto wetu afariki, afu na wewe ondoka hapa kwangu. Basi akamemfukuza pale Malayo. Sasa Malayo amerudi nyumbani analia kishenzi, eti yeye ni mgumba. Wanamuita mgumba, basi analia balaa. Sasa kipindi chote akiwa analia hapa, huku mtoto na yeye yuko juu hapa, Shalei yani anabaki anashangaa tu, da, anamsikitikia mama yake, maana yeye ana mdogo, ana kaka, ana dada, kwa hiyo yuko peke yake tu. Alafu huyu babake ni babake wa kambo. Kwa hiyo babake wa kambo anataka mamake adake ujauzito. Kwa hiyo mpaka leo hii mama hajadakaga ujauzito, miaka 10 imepita. Oya, sasa unaambiwa siku ya leo kalikuja kwenye simu ya Ije, kakaamua kubeba nini simu ya Ije, kakakimbia nayo. Ije amefika hapa amebeba kila kitu ameondoka. Sasa kamemtumia mpenzi wa Ije, baby, hebu nakuomba njoo mara moja nyumbani, yani wazazi hawapo, sawa. Sasa huyu naye amefika mtaa mbali, yani huko mbali kabisa, anashtuka simu ameisahau nyumbani. Da, sasa simu nimeisahauje? Hebu ngoja kwanza nirudi nyumbani kachukue simu yangu. Akawa anarudi zake nyumbani huko, yaani amefika mbali kinoma. Sasa huko nyumbani unaambiwa kwamba mlango unagongwa. Alikuwa ni Cloud. Cloud anauliza mpenzi wangu kwa hapa, akasema hamna, ameniambia twende chumbani kwake huko juu. Mwamba akaja kuonesha, akasema ndo hapa. Ndio, yani wewe fanya chochote kile. Yani hakikisha na huko kuna mafuta mtapakaa, kila kitu sawa, utaenjoy. Kweli, kwa hiyo wazazi wako hawapo? Ndio, wazazi wangu wanarudi usiku. Basi sawa. Na kama hebu test kitanda hicho. Mwamba kana test kitanda hapo. Akawa amevua kila kitu. Oya, mzee anakuja anashangaa, he, we nini chumbani kwangu? Mwamba Cloud anasema, kumbe chumba chako mzee, mimi niko tu hapa. Huko hapo nafanya nini chumbani kwangu? Chumbani kwangu. Akawa amekuja hapa akasema, baba, huyo ni mchumba wa Ije, na Ije ndo alisema kwamba nimlete hapa chumbani. We sasa utanitambua. Leo utaona, leo utaona, leo na kunyonya ubongo. Akawa anamtoa nje huko. Mdogo mpenzi wake anakuja. Cloud anashangaa, mpenzi? Ah, kaka nini tena na huyu? Kakake akamwambia, sikiliza, Ije, huyu ni nani huyu? Lakini kaka, huyu ni mpenzi wangu. Mpenzi wako eh? Sasa sikiliza. Yani wewe unampasua pasua. Yaani unaleta umalaya nyumbani kwangu eti? Tena chumbani kwangu. Yaani umekosa nidhamu, unafanya we kijana, sasa sikiliza. Ongoza njia hapo. Toka hapo. Ongoza njia usirudi tena umwe. Akawa amekimbia. Sasa leo akapanga mpango. Akaambia sikilize, Adimachi, hapa nitakiwa tumtafute rafiki yetu. Kweli bwana. Huyu bidada anaitwa Jasmine. Kwa ndo amekuja hapa kwa ajili ya mshikaji pale Obumu. Sasa hawa waka amefika hapa, mke wa Obumu anauliza huyu ni nani? Akasema huyu ni rafiki yangu, atakaa kama siku 5 6 hivi hapa. Basi akawa anaondoka zake. Lakini ujio wa huyu Jasmine akufurahiwa nao. Sasa leo anakuja kumtambulisha kwa kaka yake. Kaka, samani, huyu ni rafiki yangu anaitwa Jasmine, kwa atakaa hapa kama siku 5 hivi. Basi tunaambiwa kwamba kama amemwacha pale, Jasmine akatoa mapozi ya kutosha huko akiwa anakata mauno anaondoka. Mzee baba akawa anashangaa tu nini hiki? Sasa leo anakata mauno. Sikiliza wewe mama. Akazima kwanza redio pale. Hivyo mama una shida gani? Sasa akaja hapa Adimachi akamwambia wewe una shida gani wewe Shalei? Shalei akasema yani kwenye nyumba ya babangu mamangu ndo mkate viuno. Hebu nendeni baa kule, sio hapa. Basi akawa ameondoka pale. Ya noma sana unaambiwa. Hey, mtoto akasema yani hawa hawana hata aibu yani. Ngoja kwanza, kuna kitu nitakifanya. Mdogo anakuja mamake. Mamake anasema nini shida? Mbona kama umevurugwa? Akasema mama, hebu naomba niache tu. Niache tu mama. Sasa leo hii huwezi kuamini. Ameleta juisi hapa na mtege. Sikiliza Faza, nimekuletea juisi nzuri. Mzee akasema sawa nipatie. Akawa amejisogeza pale anamuuliza maswali. Vipi mzee wangu? Mdogo anakuja huyu mtoto anamwambia wewe sikiliza, unaitwa na rafiki yako huko. Adimachi anakuita huko huko chumbani. Ananiita mimi? Ndio anakuita bwana, ondoka hapa. Lengo tu la Shalei amtoe tu. Anafika huko. Adimachi uliniita? Adimachi akasema hebu ngoja, mimi sijakuitepo na sijamtuma mtu yoyote aje akuite. Labda una shida gani? Sasa siku zikawa zinaenda, hapa anakuja kumwambia mama, yule Jasmine ameletwa kwa ajili ya kureplace nafasi yako. Mama akasema haiwezekani. Yaani mimi namwamini sana mume wangu kuliko kitu chochote. Sasa leo mzee anaingia, oya, anakuta mauno hapo. Mauno anakatika. Mke wake akamfuma hapo. Mke anamuuliza, mnafanya nini hapa? Mzee akabaki tu anajibu. Ikabidi tu apande juu kule. Anamfuata, mume wangu, lakini ningependa huyu rafiki wa mdogo wako aondoke hapa, maana mimi sijafurahiwa naye. Mzee akasema mimi na enjoy tu, mwache abaki baki mpaka siku zitakapofika. Leo anamuita anamwambia sikiliza Adimachi, naomba huyu rafiki yako siku ya kesho aondoke, wala simhitaji kwenye nyumba yangu. Lakini Adimachi akamwambia hii nyumba ni ya kaka na nikwambie tu atakaa hapa miaka na miaka. Sasa leo hii wakawa wanapiga story hapa. Sasa wakawa wanamwambia sikiliza Jasmine, kuanzia leo wewe ndio unaenda kwa mke wa kaka yetu. Mdau anakuja mama. Mama anasema kwa hiyo nyie mmemleta huyu rafiki yenu ili Achukue nafasi yangu eti. Jasmine akasema ndio. Mdogo anakuja na mdogo wake huyu akasema sikiza, leo tunakufukuza, kwa hiyo kabeba mabegi yako ondoka. Oya, hii ni part 1, part 2 itaenda kutupa majibu. Je, ndoa ya Molayo itakuwaje na kuhusu mtoto wake Molayo Shalei inakuwaje sasa hapa na wake na wifi mtu? Oya, kubwa. Hitimisho tutapata part 2. Cha kufanya ili kuangalia mwendelezo huu, make sure umesubscribe hii channel ya Eflix Movie Recap ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa Eflix Movie. Tela story wako naitwa DJ Panado. Dondosha comment, unatazama mziki huu ukiwa wapi? Bye.